Merhaba, Kham Salim ile Türkçe öğrenmeye hoş geldiniz. Nimekupiga ni chenga, si ndio? Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim, Kituruki ndani ya dakika 3. Leo ni somo la 12. Katika somo la 11 na masomo ambayo yamepita, au somo la 11 tuweza kujifunza namna gani unaweza ukapata maneno zaidi au takriban 30 kwa mtiririko wa herufi za kuanzia A mpaka Z. So video hiyo na masomo mengine unaweza kuangalia kupitia link ambayo iko hapa juu. Lakini somo la leo la 12 tutakwenda kuangalia nini? Tunakwenda kuangalia mfumo wa kuashiria. Ni sentensi zipi au maneno yapi unaweza ukayatumia kuweza kuashiria kitu na kuuliza au kujibu swali ambalo umeulizwa. Sawa. So mada yetu ya leo ni bune okim. Bune okim. Sawa. Katika mfumo wa kuashiria kuna vitu vitatu ambavyo vinatumika kuashiria kwenye lugha ya Kituruki. Kuna bu, shu na o. Bu ni kwa ajili ya kuashiria kitu ambacho kiko karibu, kwamba bu kwenye Kiswahili inakuwa ni hiki, bu hiki ambacho nimekishika mkononi au kiko karibu sana. Na ya pili ni shu. Shu hii inatumika kuashiria kitu ambacho kiko mbali kidogo, yani kwamba labda tunasema ni hiko, hiko, hiko kitabu. Sawa. Kwa mfano hiki kitabu ninacho mkononi au kiko karibu, kiko mbali kidogo, hiko kitabu unakionyesha. Sawa. Na o ni kwa ajili ya kuashiria au kuonesha kitu ambacho kiko mbali zaidi. O, kile, yani kwamba kile kitabu hiki, kitabu hiko, kitabu kile, hivyo. Sawa. So hizi ndo maneno ambayo yanatumika kwa ajili ya kuashiria. Lakini haya haya ukiongezea herufi fulani inakuwa unamaanisha vitu vingine. Kwa mfano, bu ni hiki, sawa, ni hiki ambacho ninacho mkononi au hiki hapa, sawa. Lakini ukisema burası, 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 maana yake ni hapa. Yaani burası ni neno ambalo linaelezea, linamaanisha kukusanya eneo, mpaka, kama ni eneo la ndani, kama ni darasa, sebule, chumba, au eneo la mipaka, kwa mfano ni hospitali, shule, hivyo. Kwa hiyo burası ni hapa. Halafu şurası, şurası ni hapo. Kwa hiyo kama zile za mwanzo, kuna ya karibu, kuna ya mbali kidogo, alafu kuna ya mbali sana. Kwa hiyo burası ni hapa, hapa tulipo. Şurası ni hapo, hapo napaonesha hapo. Kwa mfano hapo ni shule, hapo ni hospitali, hapo ni nini, hivyo. Halafu kuna orası. Orası. Orası ni pale. Pale yani mbali kidogo. Ni eneo ambalo lina mipaka yake. Kwa hiyo pale ni sokoni, pale ni uwanjani. Umeona, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukayatumia maneno haya. So tuangalie mifano au kabla ya kuangalia mifano, kuna maneno mengine tuyachukue ya kuweza kuuliza, ni viulizio. Sawa. Kwa mfano kim, kim, kim. Kim ni kiulizo cha kuweza kuuliza ni nani, ni nani. Kwa hiyo kim unaitumia kuuliza kitu ambacho ni kiumbe kina akili, yani mwanadamu. Ni matumizi kwa ajili ya mwanadamu tu. Kim ni nani? Sawa, nani? Kim. Halafu kuna ne. Ne. Ne ni kwa ajili ya kuuliza au viulizio vya vitu ambavyo havina akili au ambavyo ni viumbe lakini havina akili au hata si viumbe hivyo. Sawa, vyote ni viumbe of course, but vitu ambavyo havina akili vinauliziwa kwa kutumia ne. Kwa mfano unauliza kuhusu kitabu, unauliza kuhusu mlima, unauliza kuhusu dawati, utasema ne. Sawa, lakini ukiuliza kuhusu mtu utatumia kim. Tuangalie mifano. Sawa. Kwa kutumia zile mfumo au herufi za kuonesha na kutoa ishara, lakini pia kutumia hizi herufi mbili.
Maneno mawili kwa ajili ya kuuliza swali kama unauliza watu au unauliza kuhusu watu, na kama unauliza kuhusu vitu ambavyo havina akili. Sawa. Mfano wa kwanza, bu ne, bune, bune, hiki ni nini? Ne ni nini? Sawa. Kwa hiyo bune, hiki ni nini? Bu ni hiki, ne ni nini? Sawa. Kwa hiyo hilo ni swali. Jibu lake utaweza kusema hivi, hicho kitu ambacho unaulizwa sasa ambacho hakina akili, huyo mtu amekishika mkononi. Sasa unaweza ukasema bu kalem, bu kalem, kwamba hii ni kalamu. Sawa, kwamba hii ni kalamu. So swali lake na jibu lake unaona linavyoendana. Bune bu kalem, hiki ni nini? Hiki ni kitabu kwa mfano. Bu kitap, bu kalem, bu defter, bu ev, bu araba. Kwa hiyo unataja kitu ambacho umeulizwa. Sawa. Mfano mwingine, o kim, o kim. O ni yule. Sawa. O ni yule, kim. Sasa yule ni nani? Umeona? O mnakumbuka ni yule au kile, ishara ya kuonesha kitu cha mbali. Kwa hiyo o kim, yule ni nani? Kim ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Sawa. Kwa hiyo yule ni nani? Yule ni nani anapita pale kwa mfano? Utajibu au atakujibu uliyemuuliza o öğretmen. O öğretmen, kwamba yule ni mwalimu. Sawa. Kwa hiyo hapo ndio unaona matumizi na tofauti ya ishara ya karibu na ishara ya mbali. Sawa. Tutumie kwa mfano vitu vya kuonesha mipaka. Sawa, yaani mipaka na ule undani wa eneo husika. Kwa mfano, burası neresi? Burası neresi? Hapa ni wapi? Sawa. Hapa ni wapi? Burası ni hapa, neresi ni wapi? Kwa hiyo kama tuko darasani, tuko shuleni, tuko hospitali, tuko polisi, utajibu burası okul. Hapa ni shuleni. Burası okul. Hapa ni shuleni. Kama uko hospitali kwa mfano, utasema burası hastane. Burası hastane. Sawa. Swali na jibu. Swali jingine kwa mfano, Şurası neresi? Şurası neresi? Ni mbali kidogo, kwamba hapo ni wapi? Hapo ni wapi? Sisi tuko hapa, lakini hapo ni wapi? Na kuuliza mimi. Hapo unaweza ukajibu kwa mfano şurası kütüphane. Şurası kütüphane, kwamba hapo ni maktaba. Hapo ni maktaba. Kwa hiyo umeona matumizi ya ishara za kuonesha bila kutumia eneo, kwa mfano bu, shu na o, sawa, kwa ishara za kawaida. Lakini kwa ishara ambazo zinahusisha eneo kama ni hapa, hapo na pale, tuna burası, şurası na orası. Sawa. Orası ni mbali. Sawa. Şurası ni mbali kidogo. Burası ni hapa karibu. Sawa. Hiyo ndiyo tofauti yake. Na nikutake unaweza ukaandika maswali matano na ukayajibu kwa kutumia ishara hizi au maneno haya ya kuweza kuashiria vitu. Na mpaka sasa Kham Salim hana la ziada na ni wakati wake wa kuwa nje ya boksi. Leo ulikuwa nami katika Jifunze Kituruki na umeweza kujifunza namna gani unaweza ukatumia maneno fulani kuashiria kitu kiwe karibu, mbali au mbali sana, lakini pia kuweza kutoa ishara kwa kumaanisha eneo ambalo upo au eneo ambalo lina mipaka yake. So kuna o, kuna bu, kuna shu, kuna orası, kuna kim, kuna ne, zote hizi ambazo tumeweza kuzitumia Tuelewe ufafanuzi na namna gani ya kuweza kuzitumia, na tukatoa mifano ambayo inakusaidia kuweza kufahamu zaidi. Na mpaka sasa sina la ziada, tukutane katika somo lijalo. İyi akşamlar, hoşça kalın. Kaç dakika oldu?
Yukarı değil mi?